Naomba katika hilo nitoe mwongozo. Tafadhali ukipata nafasi ya kuuliza swali liwe fupi, lisivuke dakika moja. Tafadhali sana. Na kama kuna mtu amekwisha uliza swali la aina hiyo, basi usiulize tena. Na Mheshimiwa Mpina, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kuu, naomba basi swali litakapokuwa limeulizwa usitumie zaidi ya dakika 2 kujibu swali hilo. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Asante sana. Sasa shangwe. Asante. Sasa tutakuwa na muda mfupi Mheshimiwa Mpina, na kabla na mimi sija waruhusu ndugu waandishi wenzangu kuuliza, nami nipate fursa ya kukuuliza maswali machache, ndipo nami nitoe nafasi kwa wahariri pamoja na waandishi mbalimbali walioko hapa. Mheshimiwa Mpina, tafadhali unaweza ukashika mic yako hiyo hapo. Asante. Umetoa maelezo mengi katika hotuba yako Mheshimiwa Mpina, na moja kati ya jambo kubwa ambalo umesema kwamba chama chako cha zamani, Chama cha Mapinduzi CCM, sasa ni genge la wahuni, ya kwamba CCM imekosa mwelekeo na chama chako hiki cha zamani kimetoka kwenye reli. Swali langu la kwanza A, ni lini uligundua kwamba CCM imeacha mwelekeo? Na je, kwa nini uliendelea kuwa kwenye chama kilichokosa mwelekeo, chama kilichoacha reli, na ukaendelea kuwepo ndani ya chama hicho mpaka pale jina lako lilipokatwa? Tuanzie hapo tafadhali. Unalikopi ili usisahau.
Asante sana ndugu yangu Odemba kwa hilo swali, kwamba ni lini uligundua kuwa chama kimekosa uelekeo na kwa nini uliendelea kuwepo kwenye chama. Kwanza la kwanza ninalotaka kusema moja, kwamba kwa maana ya vitabu vya Chama cha Mapinduzi ni vizuri sana, lakini matendo ya watu ambao wamepewa dhamana ya uongozi ndio ambayo yanayoleta mashaka makubwa. Lakini kusema kwamba ni lini ulianza kuona na kwa nini uliendelea kubaki. Kwanza moja, kwa sababu utajua lini kwamba lazima jipu linatumbuliwa pale tu linapokuwa limeshawiva. Kwa hiyo ndio maana unaona safari yote ilikuwa ni ya ushauri tu, nikiamini kwamba mambo haya yatabadilika.
Lakini uliendelea kuwepo mpaka pale ulipoondolewa.
Ndio nisikilize vizuri kwamba la kwanza, niliendelea kushauri nikiamini kwamba mifumo hii itafanya nini? Itabadilika. Na ndio maana mpaka mwisho wa siku hapa nimesema nikaja kutoka mpaka na hizo kurasa 235. Lengo lote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mabadiliko yamefanya nini? Yametokea. Kwa hiyo nilikuwa muamini wa kwamba huenda mambo yanaweza yakabadilika, na huenda kwa sababu kama swala ni baadhi ya viongozi tu ndio wanaotusababishia matatizo haya, maanake kama wangewezekana kupatikana viongozi wazuri wangeweza pengine labda nikawa na hope hizo. Kwa hiyo mpaka sasa ilipofikia hii hatua ambayo imefikia leo, nikaamua kutoka CCM, maanake nimeshajiridhisha kabisa. Na hiyo attempt, kwa sababu hiyo attempt ambayo imenikatisha tamaa kupita yote ni pale katiba ya Chama cha Mapinduzi iliporekebishwa majuzi kuwaruhusu kamati kuu kikao cha watu 20 tu kiteue wabunge wa nchi hii, waondolewe majukumu wananchi. Kwa hiyo ile attempt, na kwa sababu mpaka imebadilishwa na katiba, ilikuwa ni hitimisho kabisa la mimi kufika kwamba sasa enough is enough.
Katika mazungumzo yako Mheshimiwa Mpina, umeonekana mara kadhaa kulalamika sana kuhusu kuenguliwa kwako katika nafasi ya ubunge, na umeenda mbali zaidi ukasema ya kwamba CCM ilitumia takriban siku 3 wakikesha kujadili namna ya kuwakata wa kina Mpina. Je, usingekatwa jina ungeondoka CCM?
Kwamba rudia,
Umelalamika sana mara kadhaa kuhusu kuenguliwa kwako kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na je, kama CCM lingerudisha jina lako kuwa sehemu ya wagombea katika uchaguzi wa mwaka huu, je, ungeondoka Chama cha Mapinduzi?
nilikuwa nimeshaanza kufanya maandalizi ya kuondoka CCM muda mrefu sana.
Ulijuaje kwamba unaenda kukatwa?
Nilijua kwa sababu kwanza kama nilivyosema kwamba nimekaa kushauri kwa muda wa miaka 5. Ni sehemu kubwa sana ya mashauri hayo niliyoyapeleka ambayo ni ya wazi na ya ukweli ambayo yalifanywa kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza preparation za kuondoka CCM muda mrefu sana baada ya kuona kwamba huku kwetu huku maelewano hamna. Na mpaka sasa nimekuja kufanya uamuzi huo wa kuondoka CCM nadhani takriban zaidi ya mwaka au miezi 6. Na hata hao viongozi ambao niliokutana nao, nilifanya consultation na viongozi wengi sana. Hapo unavyoona viongozi nimewataja kwa orodha, sio kwamba naigiza hapa, ni vikao vilifanyika very serious vya mashauriano baada ya mimi kuwa nimeamua kwamba sasa nitoke tu CCM.
Kwa hiyo mpaka unaenda kugombea ulikuwa tayari ushajua kwamba unaenda kukatwa,
Mpaka
unaenda kuchukua fomu.
si nilikwambia kwamba kukatwa kwangu kulitangazwa miaka 2 iliyopita au kusikia vizuri?
Sasa kwa nini ulifanya hivyo yali ulijua? Kwa nini ulifanya hivyo uliali ulijua kwamba ushaenda kukatwa?
Kwamba
Kwa nini uliamua sasa kuchukua fomu yale unasema kwamba ilishatangazwa?
si ndio sasa ndio nakwambia hivi, nilichukua fomu ili kuweza kuthibitisha hayo. Nisingechukua fomu singeweza kupata uthibitisho.
Asante sana.
Kwa sababu hizi dhuluma ili uweze ungetest na nini leo? Hizi dhuluma ungetest na nini leo? Kwa sababu mimi toka siku ile inabadilishwa ile katiba, kubadilisha utaratibu wa wananchi kwenda kupiga kura za maoni, alafu vikao vya chama ndio vinakuja kukaa. Nilijua kabisa ile katiba inabadilishwa kwa ajili yangu mimi,
Asante sana.
na kwa sehemu kubwa wengine nimewasababisha tu.
Shukran sana. Asante sana. Tutatoa nafasi vile vile kwa mtu kuuliza swali wakati mtu aliye na mic akielekea pale. Naomba nikuulize swali la pili. Asilimia kubwa ya waliokuwa wafuasi wako pindi ukiwa Chama cha Mapinduzi wanasema ya kwamba wewe ni mchezaji mzuri Mheshimiwa Mpina, lakini timu uliojiunga nayo hawako serious na mabadiliko ya kwenye nchi hii, kwani asilimia kubwa wamekuwa wakihusisha chama hiki cha ACT Wazalendo wakidai ya kuwa ni CCM B. Hili kwako unalichukuliaje?
Usichokijua ni kama usiku wa giza. Hiki chama nimekupa mifano kwamba Chama cha Mapinduzi, nimeeleza hata chama chenyewe kuanzia mwanzo, nikaeleza wanavyochambua ripoti ya CAG. Wasingeutangaza huo wizi kama wao wangekuwa ni CCMB. CCM wameshindwa kukaa vikao vya kujadili ripoti ya CAG na kuchukua hatua. Hiki chama kwa muda wa miaka 5 mimi nimekuwa nikifuatilia kila mwaka, wanafanya uchambuzi, wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanaonyesha wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanatoa na ushauri. Sasa unatokea wapi unasema hii ni CCMB? Lakini la pili, sijui ile B labda inamaanisha nini, kwa sababu mimi nilichokiona kwamba hiki ni chama kitulivu, ni chama ambacho pia hakina vurugu, yani ni chama ambacho wanataka sheria zifuatwe, katiba ifuatwe.
Shukrani sana.
Lakini pia hata hao wanaosema, sijui tafsiri yao ya kusema CCMB na CCM gani. Hiki chama kinaongoza serikali kule Zanzibar, tuna makamu wa kwanza wa rais.
Asante sana. Naomba nije kwako Charles tafadhali kwa swali moja.
Ambapo katika vyama vyote vya siasa nchini hakuna chama ambacho kina mtu serikalini, na ina maana kwamba hiki chama Zanzibar kinaingia kwenye baraza la mawaziri na kinapata taarifa zote za baraza la mawaziri Zanzibar. Ina maana kwamba wanapoishauri serikali wanaishauri wakiwa na fakti zote. Kwa hiyo hiyo CCMB sielewi wenyewe wanaichukulia ni nini.
Shukrani sana, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mpina. Charles, karibu kwa swali moja tafadhali.
What's up, everyone? Tyrese.
Asante, tumia hii ili tuende na wakati tafadhali.
Asante, mimi naitwa Charles William kutoka Wasafi TV. Mheshimiwa Mpina, F awe mgombea wa chama hicho. Kwa sasa unatuambia hapaswi kuaminika na sio mgombea sahihi. Je, Watanzania wanawezaje kumwamini mwanasiasa mwenye ndimi mbili ndani ya muda mfupi?
Asante sana Charles, tutarudi tena tupate swali moja hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Joel Ntile, natokea The Chanzo. Ndugu Mpina, mimi nina swali moja tu. Wakati ukichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Muungano na Mazingira mwaka 2017-18, ulieleza kwa kirefu sana umuhimu na mafanikio makubwa ya muundo wa muungano uliopo hivi sasa wa serikali tatu. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, leo hii upo ACT ambao tunajua serikali mbili awali, na saizi uko ACT ambao tunajua wana mtazamo tofauti kuhusiana na muundo ni je, kwako wewe?
Lilian Timbuka, mhariri kutoka Mwananchi. Nimekusikiliza vizuri na unasema kwamba ulishaanza kuona mwelekeo mbaya kwako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi umeamua kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na umejiunga na ACT Wazalendo. Tulikushuhudia mama yetu hapa akikukabidhi kadi ya chama. Sasa mimi naomba kuuliza, ile kadi ya CCM bado unayo ama umeirejesha?
Asante sana, tutachukua hayo maswali matatu. Mheshimiwa Mpina, karibu sana kwa dakika 3 kwa ajili ya kuyajibu tafadhali. Tutarejea tena kwa awamu ya pili.
Labda tuanze na hili la dada Lilian kwamba hiyo kadi ya CCM, hiyo kadi ya CCM mara nyingi inakuwaga ni hiari tu. Wewe unaweza ukaamua mwenyewe uipeleke wapi. Yaani hamna mahala ambapo inalazimishwa kwamba lazima uirudishe au ufanye nini. Kwa hiyo namna nitakayoifanya hii kadi ya CCM itakuwa utaratibu wangu binafsi. Na kwa sababu haitolewi bure, ni mtu umeilipia, kwa hiyo ni kama inakuwa mali yako. Kwa hiyo wanachama wangu ulikoma toka siku ile nilipopokea kadi, nilipokabidhiwa kadi ya ACT Wazalendo. Muundo wa muungano, kwamba wewe ni muumini wa muundo wa muungano, na kwamba ulipokuwa wizara ya muungano, ulipokuwa naibu waziri ofisi ya rais, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ulihutubia hizi serikali mbili, si nadhani unazungumzia serikali mbili. Mimi ndio nilikabidhiwa kwa sehemu kubwa na wakati huo kushughulika na hii, na moja ya jambo lililokuwa linalalamikiwa sana ni hili, na kwamba na mimi binafsi ukiniuliza mimi binafsi kabla hata ya kujiunga na ACT Wazalendo, mimi ni muumini wa serikali tatu, kwa sababu sioni mantiki yoyote kama huu wote tume experience huu muungano wetu umeshakuwa wa siku nyingi. Kwa hiyo hizi kasoro tulizo nazo hapa, mimi nimekaa pale najua kuna mambo ambayo hatuwezi kuyatatua bila kuwa na serikali tatu. Ninajua yani tutakuwa na muungano ambao utalalamikiwa miaka nenda rudi. Kwa hiyo nimekaa pale miaka miwili kama naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Matatizo na changamoto nyingi za muungano, bila kuwa na serikali tatu tutakaa na muungano ambao utalalamikiwa kila leo. Kwa hiyo mimi ni muungano, ni muumini wa serikali tatu, na Mwenyezi Mungu atakaponijalia hiyo Oktoba nikipata hii nafasi, na chama changu kimeagiza kwamba ni miezi 6 mchakato huu umeanza, mimi nitaagiza jukwaani pale baada ya kuapa mchakato uanze wa kupata katiba mpya ambayo itaruhusu kuwepo na serikali tatu. La mwisho ni kwamba unasema kwamba wewe ulimpinga, unasema kwamba Samia ni mgombea mbaya, lakini wewe ulimpitisha katika mkutano mkuu ule. Nadhani kuna klipu inatembea ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni mkanganyiko mkubwa wa fikira baada ya kuliona lile tukio limefanyika namna ile, kwa sababu Mkutano ule haukuwa mkutano wa kuteua wagombea, na ajenda ya wagombea haikuwemo miongoni mwa ajenda tulizosomewa kwa siku hiyo. Lakini ajenda ya kumteua rais ilikuja kuibukia kwenye usomaji wa ilani. Kwa hiyo ikaibuka kama mengineyo. Sasa swala la kuteua mgombea wa urais lina procedure zake ambazo sisi wajumbe wa mkutano mkuu tunaletewa mgombea ambaye ameshachujwa na vikao mbalimbali vya chama na kuletewa sisi kwamba huyu ndio mgombea, tunampigia kura. Kama wameletwa wawili, kama yuko mmoja tunampigia kura ya ndio, na baadaye matokeo yake kutangazwa.
Hivyo unataka kumaanisha kwamba haukuwa sehemu ya waliopitisha?
Na sikuwa sehemu ya waliopiga kura kabisa, na naomba niseme leo kwamba sikuwa sehemu ya waliopiga kura kwa sababu sikuona kama kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Na jambo hili sasa hivi ndugu yetu Dr. Malisa amelipeleka Mahakama Kuu kule Dodoma na amefungua kesi ya kupinga huo utaratibu wa uteuzi uliofanyika wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais, nafasi ya makamu wa rais na nafasi ya rais wa Zanzibar. Na kama itafika mpaka siku ya uteuzi mahakama haijaamua, pengine tume inaweza isiwateue wagombea wa CCM, na kwa mara ya kwanza CCM wanaweza kukosa wagombea wa kugombea nafasi hizo.
Asante, asante sana. Hilo swali liliulizwa na ndugu Charles William kutoka Wasafi TV. Asante sana. Naomba mtu mmoja kwa upande ule, Wilberforce, karibu. Alafu pale nyuma naomba utajitambulisha wewe ni nani na swali tafadhali kwa ufupi.
Shukrani sana. Mimi naitwa Wilberforce Ngoto kutoka Jambo TV. Mheshimiwa Luhaga Mpina, nina swali moja. Kuna tuhuma kwamba mwaka 2020 katika uchaguzi wa ubunge wako pale Kisesa haukushinda, lakini ilitumika dola kwa kupitisha dhidi ya mgombea wa Chadema. Hili dola la mwaka 2020 haliunguzi nafsi yako? Lakini la pili, uko katika chama ambacho kinasema Oktoba linda kura. Mnalinda vipi kura hizo ambazo tumeshuhudia baadhi ya vyama, baadhi ya chama kikisema kwamba mifumo ya uchaguzi haiko sawa? Shukrani sana.
Asante sana Wilberforce.
William, bado naendelea.
Tafadhali ngoja tupate ya watu watatu hapa katikati, karibu.
Asante, naitwa Michael Noel, natokea Star TV. Mgombea, ulitueleza katika hotuba yako kwamba hiki chama umejiunga nacho, lakini chama ambacho ni kichanga, na kama ni kichanga pia ukaeleza namna ambavyo hata mapato yake pia hawawezi kufananisha na Chama cha Mapinduzi, na tunafahamu kwamba kampeni ni gharama, unapaswa kuzunguka nchi nzima kuomba ridhaa ya Watanzania. Wewe binafsi utakuwa na mchango gani kwenye hilo kuhamasisha, kama ambavyo tumeona wenzenu wakihamasisha wafanyabiashara na makundi mbalimbali kuchangia? Utakuwa na ushawishi gani kwa umma kusaidia kampeni za chama kichanga kama hiki, na wewe binafsi utamudu vipi kuzunguka nchi nzima? Asante.
Asante Michael. Ngoja hapa. Karibu sana.
Jina langu ni Frank kutoka Tugenda TV. Swali langu ni moja. Tangu ACT Wazalendo walipowania rais watatu ambao wamegombania katika chama hichi walirudi kwenye vyama vyao. Je, tutegemee wewe kurejea tena CCM?
Asante sana. Okay. Mheshimiwa Mpina, tukupe nafasi hiyo. Tutarejea tena kwa awamu ya tatu ambapo basi ndiyo itakuwa awamu yetu ya mwisho. Hivyo kama una swali liandae moja kwa moja. Karibu sana kwa kujibu maswali. Tuanze na ndugu Ngoto.
Swali la kwanza katika hii awamu liliulizwa kwamba uchaguzi wa jimbo la Kisesa mwaka 2020, na mimi nimekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa, maanake kama ni miaka 20, maanake nimechaguliwa katika chaguzi 4. Hakuna uchaguzi hata mmoja ambako Mpina aliomba msaada wa kusaidiwa kushinda. Hakuna. Na hata hii ya Hii ya mwaka 2020, maneno haya yote yaliyozungumzwa haya, wagombea wote wa vyama vyote tulikuwa kila mmoja na matokeo yake mkononi yaliyosainiwa na mawakala wa pande zote katika uchaguzi huo, na kumbukumbu zote zipo. Kwa hiyo ukikuta mtu anazungumza Mpina sio ya kushinda kufanya nini, huo ni uongo, kwa sababu taarifa za ukaguzi sio jambo la siri. Yaani sio jambo ambalo tu anaweza kaibuka mkurugenzi wa uchaguzi kula akatangaza. Kila kijiji, kila kituo na matokeo yalibandikwa, kila kituo. Hakuna kituo hata kimoja ambayo matokeo hayakubandikwa. Kwa hiyo kila kituo Mpina alipata ngapi na wagombea wengine walipata ngapi, Mpina alipata ngapi na wagombea wengine walipata ngapi. Ninachoweza kusema tu, wale wananchi wa jimbo la Kisesa mwaka 1995 tu zilipoanza siasa za vyama vingi, wenyewe walienda vyama vingi. Ni watu ambao sisi hawaipendi by nature. Na kwa sasa walikuwa wakilia sana, huyu Mpina kwa nini anang'ang'ana kukaa CCM? Kwa hiyo sasa hivi tunachoenda kukifanya katika hilo jimbo la Kisesa, tutafagia madiwani wote, wabunge wote. Na wao kilio chao kilikuwa kwamba Mpina huyu aondoke CCM. Kwa hiyo ukiziona kura zangu za miaka yote, pamoja na kwamba wanaendelea kunipa imani, lakini ni very competitive, yani unaona kabisa zinashindana, kwa sababu kwa sehemu kubwa wananchi wale wanaamini kwenye upinzani. Na ndio maana ilipoingia tu upinzani mwaka 1995, jimbo la Kisesa lilichukuliwa na upinzani kwa miaka 10. Nimekuja kulichukua mimi likiwa na wenye viti wa jimbo lenyewe lilikuwa upinzani, madiwani wa CCM walikuwa watatu tu kati ya madiwani 10.
Twende swali jingine, samahani.
Serikali za vijiji, kati ya vijiji 49 CCM walikuwa na vijiji 12 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni jimbo ambalo kwa namna ukienda na mtu tu wa kawaida, yani anajiita tu mwana CCM, hawezi kushinda, kwa sababu wenyewe wanaamini kwenye upinzani na walishapoteza matumaini ndani ya CCM kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu yangu unayesema kwamba sijui uchaguzi ulikuwaje, chaguzi zangu zote unaweza ukapata rekodi ya uchaguzi kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2020. Hakuna mahala popote sisi ambapo, na wala mimi sijui namna ya kupewa favor katika chaguzi, sijui.
Asante sana. Twende kwenye swali jingine tafadhali.
Swali la pili, mnazungumzia mambo ya chama. Sisi tumejipanga kuingia kwenye uchaguzi kwa mipango sahihi ya kufanikisha kupata fedha za kuendesha kampeni na kufanya uchaguzi. Kwa hiyo hii mipango mingine hii huwezi ukatokea hapa ukaanza kutangaza mipango yako ikoje, lakini sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kwa namna ya kushiriki uchaguzi huu, na sisi hatutakuwa na mipango ya ovyo kama ya CCM. Mnaenda kuitisha harambee ya kuchangisha bilioni 100. Sheria za uchaguzi zinawataka msizidi bilioni 25. Sheria usizidi bilioni 25. Unaenda kuanzisha harambee pale ya kuchangisha bilioni 100. Tena ukiwa chama tawala, huku ukijua kabisa kuna conflict of interest kubwa. Kuna walipa kodi ambao wengine wanaweza kuja kutafuta huruma ya kusamehewa kulipa kodi. Kuna wezi tunaowadai ambao wanaweza kutumia nafasi hiyo kutafuta huruma ya kusamehewa. Kama nilivyotoa, mmoja ya watu pale ametoa fedha pale, tunamdai bilioni 400 leo miaka 5. Amekosekana wa kumdai. Maanake CCM hawezi kuwa na msukumo wa mtu kwenda kumdai ambaye mnaenda kumwomba msaada. Utapataje nguvu za kwenda kumdai? Kwa hiyo wenzangu hawa sijui wamepaniki nini waliposikia Mpina amechukua, Mpina wa ACT Wazalendo alipochukua fomu hiyo akapanic. Alafu unaenda kuchangisha, kwa sababu unapoenda na michango hii pia lazima uwe very smart. Kwa mfano unapotaka kuchangiwa kwa ajili ya kampeni, hata tume yenyewe tu haijateua wagombea, unaenda kuingia kwenye hili jambo katikati ya ratiba ya tume, unaenda kuingiza jambo ambalo lina contradict mpaka na sheria za nchi. Kwa hiyo sisi na chama changu tumejipanga vizuri na tulifanya mazungumzo mazuri ya kisayansi. Mnakaa mnaumiza vichwa. Yaani nimependa vichwa vya ACT Wazalendo, sio kama huko kwetu kule.
Sio kule kwetu kule mnaambiwa saa nyingine mnaambiwa kura 100 wakati wengine hata hawamo kwenye ukumbi, kwa sababu hizo kura 100 hizo zipatikanaje wakati watu wengine hawakuwepo hata kwenye ukumbi?
Asante, twende swali lingine.
Kwamba wagombea wengi wanakuja wanahamia vyama vingi au vyama vingine kutoka CCM, lakini mwisho wa siku wanaishia kurudi, na akatoa kwamba kuna watu wagombea karibu watatu waliwahi kupata nafasi wakarudi. Sasa la kwanza linalotakiwa lifahamike ni kwamba nimehamia kwenye hiki chama na nilifanya assignment kubwa ya kufanya maamuzi ya kuhamia hiki chama. Sikuhamia tu over the night. Na hata wale wengine waliokuwa wanasema kwamba kwa nini sasa ukuhamia? Swala sio kuhamia tu, naamka tu asubuhi unahama chama kingine. Lazima ufanye tathmini ya kina kwamba unakoenda kuhamia, usije ukaenda kuhamia kwenye chama ambayo ukaenda kukutana na matatizo makubwa zaidi kuliko hata ulikotoka. Kwa hiyo ni lazima ufanye utafiti wa kutosha mpaka ufikie hayo maamuzi kwamba mimi nimehamia hiki chama cha ACT Wazalendo kwa dhati na kwa watu niliowakuta tutalisaidia taifa, na sitegemei kuhama leo wala kesho. Lakini la pili, hivi Mpina amekuja ACT Wazalendo. ACT Wazalendo inaenda kutangazwa kuongoza nchi kwa kumpata Luhaga Joelson Mpina kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nitoke tena kwenye chama tawala niende kwenye chama kingine, natafuta nini yani? Kwa sababu hiki chama kinaenda kuwa chama tawala. Kwa hiyo ni watu tuna tofautiana kwa kiwango kikubwa.
Asante, asante sana, asante sana. Mabibi na mabwana, nizidi kuwasihi tu kwamba haya ni mazungumzo ya professional kabisa. Kwa hiyo kelele na shangwe tafadhali tuzimaintain wakati wa mjadala huu ili tuweze kumaliza. Haya ni mazungumzo ya Mpina na wahariri wa habari, sio wanachama wa ACT Wazalendo. Asanteni sana na imani tumeelewana. Tutakuja katika raundi ya tatu. Raundi hii sasa tutachukua maswali matano na ndiyo yatakuwa ya mwisho. Karibu sana.
Asante. Mimi ni David Ruikiza Runyagira, ni mhariri mkuu wa Wasafi. Swali langu lina A na B na C, lakini kwa ufupi ufupi sana. A, umezungumza hapa kwamba wakulima wa pamba bei imeshuka sana. Wenzako wa CCM walisema wewe na wenzio mlimpotosha Rais Magufuli mpaka bei ikashuka. Nataka ijue kwa nini mlimpotosha, na je, kwa nini tena kwa sasa inaonekana imeshuka kama kuna mabadiliko hapo. La pili, kwenye mgogoro wako wa swala la sukari,
Ngoja kidogo.
la kwanza ni kwamba
Namaliza tu.
okay, nitaka niliweke vizuri kama kulielewa.
Nenda hilo la pili.
La pili, kwenye mgogoro wa sukari, wakati ukisimama na hoja yako ya sukari, wenzako kwenye chama hicho ulichotoka walisema unawatetea watu ambao wamepewa dhamana ya kuzalisha sukari, lakini ndio hao hao wanafanya sukari ipotee kwa sababu wao ndio wenye vibali vya kuagiza sukari, na wakasema umenunuliwa. Natamani kujua kama mgombea urais unanunuliwa kwa shilingi ngapi. Na la mwisho ambalo ni jepesi sana,
Ngoja kidogo. Unawatetea watu ambao
unawatetea watu ambao ndio wanaweza wakasababisha pia ukosefu wa sukari, kwa sababu wao ndio wamepewa vibali vya kuleta sukari ikiwa imepungua. Kwa hiyo walitem kwamba umenunuliwa. La mwisho ambalo ni dogo sana, katika mazungumzo yako yote kuna mahali sijakuelewa vizuri au sijakusikia vizuri kuhusiana na ugumu wa maisha unaoendelea ambao unalalamikiwa na vijana. Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hizo pesa ambazo vijana wanasema zimepotea mtaani, hukutuonesha zitapatikanaje?
Asante sana mhariri kutoka Wasafi. Nakuja tena na upande huu. Swali kwa ufupi tafadhali.
Mimi naitwa Saleh Mohamed, natoka Mwanahalisi. Uchaguzi ni ushindani. Ikitokea haujashinda na ukateuliwa kuwa mbunge wa taifa, utakubali?
Asante sana.
jina
Saleh Mohamed kutoka Mwanahalisi.
Mkono. Upande huu hakuna. Okay. Karibu sana.
Yes, naitwa Elias Msuya kutoka Jamii Forums. Maswali mawili. Kwanza, katika orodha yako hapa kwa nini unagombea hujazungumzia swala la ajira kwa vijana, utaitatua vipi? Na kuna shida kubwa ya uhuru wa maoni na vyombo vya habari, kuna shida kubwa. Hujaeleza katika orodha yako, nimeipitia hapa sioni. Swali la pili, mwaka 2018 ulituhumiwa kumiliki ekari 1000 mkoani Morogoro, kijiji kinaitwa Gala, na ulipoulizwa na waandishi wa habari ukasema huo ni uzushi, lakini habari ziliendelea kuandikwa. Naomba kujua hilo shamba bado unalo?
Asante sana. Mkono. Swali, waandishi, wahariri. Haya. Tunatoa tena nafasi ya maswali mawili kwa mgombea mwenza. Kama kuna mtu ana swali kwa mgombea mwenza, la kwanza, la pili, hakuna. Asante sana. Tunarejea Mheshimiwa Mpina, bila shaka umesikiliza maswali hayo kutoka Wasafi, kutoka Jamii Forum na Mwanahalisi. Karibu sana kwa majibu.
Swali la kwanza nadhani limeulizwa na David Rweikiza kama sikosei, na alikuwa na maswali mawili. Moja, wakulima wa pamba, kwamba unatuhumiwa kwamba ulimpotosha Magufuli na bei ya pamba ikashuka. Kwanza taarifa hizo zilikuwa ni upotoshaji mkubwa sana. Mheshimiwa Magufuli mpaka mwaka wa 2020 kama sikosei, ambako pamba iliuzwa kwa bei ya shilingi 2500 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa maana ya bei ya pamba iliuzwa kwa bei kubwa katika kipindi cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambako ilipanda 2000 na sehemu zingine ilifika mpaka 2500. Kwa hiyo sio 500 kama hiyo ambayo waziri alizungumza pale kwenye mkutano ule wa hadhara. Kwa hiyo bei ilipanda. Lakini la pili kwamba bei ilipanda, na akasema kwa hiyo kwamba Magufuli ni mshauri. Alafu mimi nilikuwa waziri wa mifugo na uvuvi, wakati huo yeye akiwa naibu waziri wa kilimo. Kwa hiyo ina maana hata sikuwa kwenye chaini ya kumshauri Magufuli swala ambalo linalohusu kilimo. Lakini kama nilikuwa mshauri mzuri wa Magufuli, maanake pia nilimshauri amteue Bashe kuwa waziri wa kilimo. Mbona hilo sikupongezwa? Maanake pia nilimshauri pia hata kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan awe makamu wake. Mbona hilo sikupongezwa? Mbona ninaambiwa tu haya ambayo ni mabaya? Kwa hiyo kama nilikuwa mshauri mzuri wa Magufuli, basi hata kuwepo wao kwenye nafasi hizo nimeshiriki, walitakiwa pia hilo kulibainisha. Lakini hata kama ni ushauri basi wa kwangu, kumbe Magufuli nilimshauri mimi kuhusu bei ipande, basi nilikuwa mshauri mzuri, kwa sababu bei ya pamba wakati anaingia Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilikuwa imepanda panda, ikawa inafika maeneo mengine 1000, wakati mwingine inafika 1200, na ambayo ikaja ikapanda mpaka ikafikia hiyo shilingi 2500. Maana kama ilikuwa ni moja ya ushauri wangu, pia na wenyewe ulikuwa ni ushauri mzuri, ulikuwa wa kupongezwa. Lakini swala la kusema shilingi 500 kwamba ilishuka ikafikia shilingi 500, ilikuwa ni upotoshaji tu, na ni aibu sana kwa waziri wa serikali kusimama mbele ya wananchi kusema uongo. Na ndio maana wananchi kwenye mkutano huo walimzomea huyo waziri, kwa sababu alikuwa anazungumza jambo la uongo, kwa sababu bei hizi wanazijua wananchi, sio swala la Mpina wala sio swala la waziri wa kilimo. Jambo la pili, unazungumzia swala la mgogoro wa sukari, ni hilo mgogoro wa yes, kwamba wewe ulionekana kwamba unawatetea waagizaji wa sukari, wakati hawa ndio wanaosababisha sukari kupotea. Mimi niliandika siku hiyo, natoa yale malalamiko, niliandika kurasa 45 za kuhusu jambo hilo. Wakati naenda mahakamani niliandika kurasa 78 za kuelezea hilo tukio.
La namna serikali ilivyoenda kuagiza sukari nje ya nchi kwa kukwepa, kwa kuvunja sheria za nchi. Moja, sababu ya kwanza, sheria ilikuwa imewapa wenye viwanda mamlaka za kuagiza sukari ya gap sugar, yani sukari, pengo la sukari inapotokea nchini, wao wanaagiza, wao wenye viwanda. Na ile iliwekwa ili kudhibiti uagizaji holela wa watu wengine, kwa sababu wenye viwanda ilikuwa ni rahisi kuwasimamia. Ndio sheria ilivyokuwa inataka. Kwa hiyo haikuruhusu mtu mwingine ambaye hana kiwanda kuagiza sukari nje ya nchi. Hilo moja. Waziri akatoa vibali akawapa watu ambao si wafanyabiashara wa sukari, wengine wana biashara za stationery, wakapewa vibali vya kuagiza sukari, wakati na wengine wauza simu, si wauza chakula, akawapa vibali vya kuagiza sukari, wakati sheria inasema waagize wenye viwanda, na wakati huo sheria ilikuwa haijarekebishwa. Lakini pia wakati huo gap sugar inatangazwa, ilikuwa kujiridhisha, je, aliyesababisha kuadimika kwa sukari ni waagizaji wa sukari au ni bodi ya sukari? Vibali vilitolewa lini? Vibali vilitolewa Januari na Februari. Sasa ni lini mtu aliyepewa kibali Januari, Januari hiyo hiyo alete sukari? Na kwa sababu nilikuwa na vielelezo vyote mkononi kuanzia siku kibali kimetolewa na huyu mtu amepewa siku ngapi. Ukipewa vibali unapewa na siku pale. Watu hawa wamepewa vibali vya siku 90. Alafu
Asante, twende kwenye swali jingine tafadhali.
wanalaumiwa kwanza kwamba hawajaleta sukari wakati hata vibali vyao vya kuagiza sukari havijaisha. Yaani wewe umenipa mimi mkataba wa siku 60, wa siku 90. Imeandikwa kwenye kibali siku 90. Siku 15 unalaumiwa kwa kutokuingiza sukari. Sasa wapi na wapi unasema wewe, kama unavyosema kwamba ulisema kwamba wewe umenunuliwa. Lakini lingine ni nini? Lingine ni kuruhusu. Tulikuwa na gap sugar iliyokuwa imekuwa declared ni tani 100,000 tu. Waziri ametoa kibali cha tani 410,000 kinyume na uhakiki wa gap sugar iliyotakiwa kuletwa. Sasa hiyo ziada ya tani 310,000 utaipeleka wapi? Maana yake ni nini? Kwa sababu wenzetu kule wanazalisha kwa teknolojia ya juu na viwanda ni vikubwa. Maana yake wazalishaji wa sukari hapa na wakulima wa miwa wote hawatauza miwa yao kwa sababu hakuna soko la miwa, na ndicho kilichotokea mwaka jana, kulikuwa na mgogoro mkubwa sana. Utaiuza wapi hiyo sukari tani 310,000? Ukitaka kuiuza hiyo, maana yake tani yako ndani ya nchi tani 310,000 hazitauzwa, badala yake unauza sukari ya nje. Sasa ni nani aliyekuwa anawapigania Watanzania? Sukari ikapewa mpaka msamaha wa kodi ambao haukufika hata bungeni. Lakini inapofika hapa nchini inauzwa kwa bei sawa na ile kodi ya ndani inayolipa na mambo mengine. Kwa mfano ile sukari imepotea, sukari imepotea. Sukari imepotea kwa sababu gani? Kwa sababu labda ule muda wa kutoa vibali ili sukari ije katika kipindi kile cha gap sugar
You sent in a proposal, but your manager has so many questions.
Shamba lako la Morogoro.
Samahani kidogo, kwa sababu haya maswali mengine haya wananchi wengi kule wanakuwa wanahitaji sana ufafanuzi, ndio maana nachukua muda mrefu kidogo, lakini namalizia kwa kusema kwamba ile kesi ya sukari, na ndio maana ilifunguliwa Mahakama Kuu, na tulipofika pale Mahakama Kuu tukatoka pale zikatengenezwa technicalities za hapa na pale na nini, ikaenda mahakama ya rufaa.
Muda pia umeenda tafadhali.
Ile kesi ina vielelezo vyote, ina ushahidi wote. Na labda kwa hiyo hakuna mahala popote pale ambako Mpina angenunuliwa. Lakini kama angekuwa ni wa kununuliwa Mpina, si angenunuliwa na hao wauza vocha wale, angenunuliwa na wauza simu, angenunuliwa na watu wanaoingiza sukari na kuua viwanda. Hao wenye viwanda ambao hata sukari hawauzi, wanapata wapi hela ya kuonga? Viwanda vimesimama, hawauzi sukari. Hao wengine wanaleta sukari, wanauza matani kwa matani. Si kama ni rushwa ningepewa na hao ili nisiendelee na kesi. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba Huo ni ushahidi kwamba mna mgombea wa uhakika ambaye amefaulu mitihani mingi. Unafukuzwa bungeni, hauna posho wala nini, unakuja kuendesha kesi mahakamani kwa gharama zako, na Watanzania ambao walikuwa wakituma kwenye simu na maeneo na michango mbalimbali ambazo zenyewe zilikuwa za wazi tu. Ugumu wa maisha unaolalamikiwa na vijana, fedha hazionekani. Tumeongea, lakini kama nilivyosema kwamba hotuba ilikuwa ya kurasa 78 kuirudisha mpaka kwenye kurasa 30, lakini nimesema kidogo kuhusu vijana. Na tumesema kabisa kwamba vijana, matatizo ya vijana walio nayo kwa sasa ni serikali ya CCM kuishiwa mbinu ya kuzalisha ajira nchini, ndani ya serikali na hata sekta binafsi. Sekta binafsi ambayo inanyanyaswa namna hiyo itaajirije vijana? Wewe ni mkandarasi, umeenda kujenga barabara, hulipwi, utalipaje mishahara? Utaajiri nani? Wewe ni mzabuni, umetoa zabuni zako serikalini, umeajiri watu pale, vijana wanafanya kazi, unahudumia serikali, hulipwi. Kiwanda ulichonacho kinauawa kwa kuingizwa. Kwa mfano viwanda vya sukari hivi tulivyovitaja hivi vina ajira vya Watanzania wengi sana. Sasa inaanza kuagizwa sukari kutoka nje. Kwa hiyo ajira za vijana kuanzia wauza sukari, wasafirishaji wa mizigo, wenye maduka, wenye kila kitu, ajira zao zinakufa. Kwa hiyo sisi tunasema la kwanza, vijana wanaosoma kwenye vyuo vikuu na maeneo mengine, kuna kuwepo na mfumo mzuri wa kufuatilia wanapomaliza masomo na kazi wanazopewa. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba uchumi unasimamiwa kikamilifu. Uchumi ukisimamiwa kikamilifu wa nchi yetu utazalisha ajira, utazalisha ajira na vijana wetu hawatakuwa kwenye haya mateso makubwa wanayoyapitia mpaka sasa hivi. Sasa vijana wanapitia mateso makubwa kwa sababu wako kwenye uchumi mzuri uliohujumiwa na serikali ya CCM. Na hata wale ambao wanaendelea huko CCM, ni washauri tu turudishe makadi yote ya CCM, tujiunge na hivi vyama vya upinzani vikianzia na hiki chama changu hiki cha ACT Wazalendo, ili tuweze kupeleka salamu za uhakika kwa watawala. Kwa sababu watawala wakifika mahala mpaka wanaona kwamba mke wangu aingie, mtoto wangu aingie, na mdogo wangu aingie, wadogo zangu hao waingie, wafuteni hao watu wa maskini. Mtawala akishafikia hatua hiyo anatakiwa kupewa fundisho, na fundisho ni moja tu, kumung'oa kwenye madaraka ya umma ili hayo ya umma yaweze kunufaisha umma. Ukiteuliwa kuwa mbunge wa taifa utakataa? Sasa nateuliwa na nani wakati mimi ndio, kwa sababu mimi ndio naenda kuteua wabunge, alafu tena mimi niteuliwe? Nadhani hili swali halikuwa sawa sana yani. Mimi ndio naenda kuteua wabunge zile nafasi 10. Na katikati hapo tutaanza kukusanya CV za watu wanaofaa kwa ajili ya teuzi hizo. Kwa hiyo lakini lingine la pili la pale la msitizo, Dr. Samia Suluhu Hassan alipotangaza kule Kisesa kwamba huyu ni mbunge wa taifa, alimaanisha kwamba huyu ni rais. Kwa sababu katika nchi yetu hatuna mtu anayeitwa mbunge wa taifa. Lakini ukisoma ibara ya 62(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema bunge litaundwa na vyombo viwili, rais na wabunge. Kwa maana rais pale ndio mbunge wa nini? Wa taifa. Maana yake Mheshimiwa Samia alivyonitizama pale akaona kabisa huyu alishavuka level ya ubunge, anatakiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mpina. Twende kwenye swali la mwisho.
Hapa kuna shida kubwa ya uhuru wa maoni. Sikulipata vizuri maoni.
Aliuliza mtu wa Jamii Forum, aliuliza maswali mawili. Swali la kwanza aliuliza maoni ya watu na vyombo vya habari, lakini swali la pili aliuliza wewe kwamba umekuwa ulishtumiwa kumiliki shamba huko Morogoro
Uhuru wa maoni wa vyombo vya habari.